Pokea sifa.
Pokea sifa.
Pokea sifa Bwana.
Pokea sifa.
Pokea sifa.
Pokea sifa.
Oh, na utukufu wote, pokea sifa.
Pokea sifa.
Oh, there's nobody like you, Lord. Nobody like you, Lord. Oh, nobody like you, Lord. Nobody like you, Lord. Oh, nobody like you, Lord.
Nobody like you, Lord.
Like you, Lord.
Nobody like you, Lord.
Oh, oh,
Nobody like you, Lord.
nobody.
Nobody like you, Lord.
Oh, we cry, oh, oh, hakuna kama wewe,
Hakuna kama wewe.
kama wewe Bwana, oh, mwenye nguvu kama wewe Yesu, hakuna, hakuna kama wewe,
Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe.
kama wewe Bwana.
Hakuna kama wewe.
Hallelujah. Tunakiri hakuna aliye kama wewe, Mungu mwenye nguvu. Tumetembea duniani kote, hatujaona mwenye nguvu kama wewe, mwenye upendo wa ajabu kama wewe, mtoshelevu kama wewe, mwaminifu kama wewe. Wewe unaitwa mwaminifu nyakati zote. Tunakuabudu mfalme wa utukufu. Wewe ni Jehova Jireh, unaitwa Jehova Nisi, unaitwa El Shaddai, unaitwa Eligibo, unaitwa Adonai, unaitwa Jehova Shama. Tunakuabudu kwa uzuri wako Bwana, tunakuabudu kwa uzuri wako mfalme wa wafalme. Hakuna kama wewe Bwana. Oh, oh, oh. Nobody like you, Lord. Nobody like you, Lord. Nobody like you, Lord. Nobody like you, Lord. Nobody.
Nobody like you, Lord.
Hallelujah.
Nobody like you, Lord.
Hallelujah.
Nobody like you, Lord.
Nobody.
Nobody like you, Lord.
Nobody like you, Lord.
Nobody like you, Lord.
Hallelujah.
Nobody like you, Lord.
Hallelujah.
Nobody like you, Lord.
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 Hallelujah.
Nobody like you, Lord.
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 Oh, oh, hakuna kama wewe,
Hakuna kama wewe.
kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Oh, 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 hakuna kama wewe,
Hakuna kama wewe.
kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Hebu paza sauti yako mbele za Mungu, mshukuru Mungu, omba kibali kwa ajili ya ratiba ambayo iko mbele yako. Mwambie Yesu akuhudumie. Yesu, tunakushukuru tena kwa nafasi hii. Tumekuona kwenye sifa, tumekuona kwenye kuabudu. Umeendelea kujitukuza katikati yetu, mfalme wa ajabu.
Umeendelea kuzungumza nasi kwa njia ya sifa na kuabudu. Na sasa Mungu, tuko tayari kwa ajili ya neno la uzima. Tunaendelea kuikabidhi miili yetu, roho na nafsi mbele zako, tukienda kinyume na ile roho danganyifu ambayo inasimama ikitamani kutuharibu na kutuondoa kwenye usikivu. Tunaiseta kwa damu ya msalaba. Tunaiseta kwa damu ya msalaba. Kila ajenti aliyejipenyeza kwa njia ya siri katikati ya ibada hii, Baba mfalme wa falme, tunatambua kabisa ya kwamba amekuja kwa ajili ya ibada, hata kama amepitia njia isiyo. Tunaharibu, tunateketeza kila lililofanyika lililo kinyume cha mapenzi yako. Tunaliharibu kwa damu ya msalaba, damu yako Yesu Kristo, mwana kondoo uliotolewa sadaka kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu, ili kila mmoja mahali hapa Mungu akawe na ile roho ya usikivu, akawe na ile roho ya utayari, akawe na ile roho ya unyenyekevu kwa ajili ya kile ambacho Mungu umetamani asubuhi ya leo watoto wako tupate kukipokea. Basi ni hawa ni watumishi wako, ni watoto wako ambao umewaita Mungu kwa namna ambavyo unajua. Basi wako hemani mwako sasa, wako na utayari wa kuhudumiwa na wewe. Ninaendelea kumuinua na kumfunika mtoto wako na mtumishi wako Mwalimu Injinia GoodLuck Mushi, ambaye tena Mungu umempa nafasi na umempa kibali kwa ajili ya huduma ya neno asubuhi ya leo. Baba mfalme wa falme, peke yake hawezi, anahitaji msaada wako. Nguvu ya Roho Mtakatifu ikapenye katikati yake, ili lile ambalo Mungu umelikusudia kwa ajili ya watoto wako hawa na likapite kwenye kinywa cha mtumishi wako, basi ukaliachirie sawasawa na makusudio hayo Mungu, ili mfalme wa falme, Ibilisi asipate nafasi kwa neno wala kwa tendo. Tunaipandisha bendera ya ushindi kwenye hema hii, kwenye mioyo yetu tunaipandisha bendera ya ushindi ikazidi kupeperuka mahali hapa, ili mfalme wa falme, wachawi watambue, maajenti watambue, kuzimu watambue ya kwamba yuko Mungu wa Israeli ambaye anaabudiwa mahali hapa. Yupo Simba wa Yuda aliyeshuka kuzimu, akamnyang'anya shetani funguo, akapanda na hizo funguo, akatukabidhi hayo mamlaka. Yupo mahali hapa anaabudiwa katika jina la Yesu Kristo. Basi Mungu, anza nasi katika jina lako takatifu, tukuone ukizidi kuwahudumia watoto wako sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la utatu lililojaa nguvu, jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Kama mti kando ya mto, vivyo ndivyo nilivyo. Mnyunyizi wangu ona kupenda kama mti mnyunyizi wangu Yesu, na Yesu nakupenda, na Yesu nakupenda, na wewe wangu Baba, wewe nakupenda, nakupenda, nakupenda Yesu nakupenda, nakupenda, nakiri kabisa nakupenda Baba, nakupenda wewe
Shangilie Yesu, mfalme wa wafalme aliyetupa nafasi na kibali asubuhi ya leo. Piga makofi ya shangwe kwa sababu yeye ni peke yake katikati ya maisha yetu. Na uchukue nafasi yako ukae kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Praise team, Mungu azidi kuwapa kibali na damu ya Yesu izidi kuwafunika kwenye huduma na utume huo. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu aliyetupa nafasi tena kwa ajili ya asubuhi ya leo, na zaidi kulikimbilia hema yake ya kukutanikia. Ni upendeleo ambao Mungu amekupendelea asubuhi ya leo. Wapo ambao walitamani kuwepo, wengine hawajafika, lakini waliamka kama ulivyoamka wewe. Kwa hiyo mwambie Mungu, huu ni upendeleo kwenye maisha yangu. Nitakuwa na matangazo machache. Moja, mchungaji anawasalimia na wao wanaendelea vizuri na semina pale Morogoro, anasema anawaona. Kwa hiyo anasema msikate tamaa, nguvu ile ile hiyo inayotenda kazi iendelee kutenda kazi hata huko mtakao kwenda kutumika. Tangazo la pili, leo tutakuwa na ibada ya kuaga mwili wa msharika mwenzetu, dada yetu, mdogo wetu Maureen, ambaye amefariki juzi ghafla, na inasadikika Jumapili alikuwepo lisali. Kwa hiyo ghafla tumbo, asubuhi yake umauti ukamfika. Kwa hiyo ibada itakuwepo hapa leo saa 7 mchana kwa ajili ya kuupeleka mwili na kulaza pale Old Moshi. Anatoka mtaa wa Neema. Kwa hiyo ninaomba niwakaribishe kwenye hiyo ibada, na pia tuzidi kuiombea familia. Imekuwa sio jepesi sana kulingana na mazingira yalivyotokea, lakini nasema hatuna mji udumuo, bali twautazama ule ujao. Hatukuja na kitu wala hatuwezi kutoka na kitu. Tuwe tayari wakati unaofaa na usiofaa. Karibuni kwenye hiyo ibada, msisahau kuiombea familia, na Mungu awabariki. Kwa muda huu sasa nimkaribishe mwalimu na engineer GoodLuck Mushi kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu kwa asubuhi hii ya leo.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Fungua pamoja nami kitabu cha Ufunuo ule mlango wa 12. Ufunuo mlango wa 12 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 6. Kitabu cha Ufunuo mlango wa pili, mlango wa 12 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6. Nami nawatangulia kusoma katika jina la Yesu. Na ishara kuu ikaonekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naye alikuwa na mimba, akalia hali ya utungu, hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa.
Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7, na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Naye akazaa mtoto mwanamume, yeye atakayechunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma, na mtoto wake atanyakuliwa hata kwa Mungu, akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi. Yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu, ili wamlishe huko muda wa siku 1260. Naomba tuombe. Takatifu Mungu wetu, ni asubuhi njema ambayo umetuamsha wenye nguvu na afya, mfalme amani. Tunaomba rehema na toba pale ambapo tumeenda kinyume na mapenzi yako. Tunaomba utakaso wa damu yako ya thamani, neema yako ya kipekee tutakase. Uwe pamoja nasi tena asubuhi ya leo tunapoenda kulisikia neno lako. Roho Mtakatifu, sema nasi upendavyo kwa utukufu wa jina la Bwana. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, na watu wote tuseme amen. Amen. Tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya jioni njema ambayo ametupa, na tunaendelea kuiona neema yake mahali hapo ikiendelea kututetea. Na tunapoendelea na somo ambalo Mungu ametupa, tuendelee kujifunza mahali hapa kwa habari ya kuwekeza katika taarifa sahihi na katika maarifa ya vita vya kiroho kabla ya kupigana. Jana tuliendelea kujifunza na kuona usikwamishwe na upinzani unaouona Kanaani yako. Usikate tamaa kwa sababu ya upinzani uliopo. Upinzani ambao unauona ni umuhimu uwepo ili kumdhihirisha Mungu wako. Ni muhimu uwepo ili kukuonyesha thamani ya unachokifanya. Ni muhimu upinzani uwepo ili pia kujipima na kujua una stamina kiasi gani cha kuvumilia katika nafasi ambayo Mungu amekuweka. Lakini pia upinzani ili ni kwa ajili ya kukuandaa juu ya nafasi kubwa ambayo Mungu amekusudia kukuweka katika siku za usoni. Na tumeendelea kuona Mungu akisema nasi. Na jana tumezungumza hapa tukasema, usione upinzani unapotokea kama kipingamizi cha kukuzuia usifike kile kiwango ambacho Mungu amekikusudia, kwamba ni kipingamizi cha kukuzuia usifikie ule mpango ambao Mungu amekusudia ufikie. Ona kama upinzani ni mojawapo ya kitu cha kukutia nguvu na kukupa utayari mpya na kukupa nguvu na bidii ya kutafuta maarifa mapya ambayo yatakusaidia kuendelea kusimama katika kusudi la Mungu. Na wakati tunaendelea kuzungumza jana, nikasema kuna maeneo ambayo upinzani ambao tunakutana nao katika maisha yetu, ambao tunaukuta Kanaani ambapo Mungu ametuweka. Kuna upinzani ambao ni Mungu anauruhusu uwepo. Kuna upinzani ambao Mungu ndiye anauruhusu uwepo mahali. Ukisoma kitabu cha Marko ule mlango wa 10 mstari wa 30, kitabu cha Marko mlango wa 10 na mstari wa 30, anasema hivi. Hili ni swali, ni wakati Yesu anajibu swali la Petro alipomuuliza, tumeacha vyote tukakufuata wewe, tutapata nini? Hapa anasema ila atapewa mara 100 sasa wakati huu, nyumba na ndugu waume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba pamoja na udhia. Hebu sema pamoja na udhia. Tuseme tena pamoja na udhia. Biblia ya Kiingereza hapo inasema and persecutions. Maana yake hapa anazungumza Anamjibu Petro kwa sababu Petro aliuliza, tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Yesu akawaambia, mtapata mengi sana, mtapata na mashamba, mtapata na ndugu wake, ndugu waume, mtapata na watoto, mtapata na nyumba, lakini ndani yake pamoja na udhia, pamoja na udhia, na baadaye ulimwengu ujao. Maana yake ni kwamba katika maisha yetu lazima tujue mojawapo ya ahadi ambayo Mungu ametuahidi kwenye maisha yetu ni lazima ukutane na upinzani kwenye maisha yako. Kanisa, Bwana asifiwe. Hili ni jambo ambalo ukisoma huu mstari haraka huwezi ukaona neno udhia kama lina umuhimu pale. Lakini pia ukisoma Yohana 16 mstari wa 33, Yohana 16:33 anasema, duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Nataka tu lile neno la mwisho, mimi nimeushinda ulimwengu, kwamba duniani mnayo dhiki, duniani kuna mambo mengi ambayo mtakutana nayo, lakini jipeni moyo kwa sababu mimi nimeushinda ulimwengu. Sasa Yesu anaposema namna hii, anataka kutuonyesha ya kwamba hapa duniani tunapoishi hatuwezi kukwepa kukutana na mapambano katika maisha yetu. Hatuwezi kukwepa kukutana na upinzani, na upo ambao Mungu ndiye anayeuruhusu uwepo, ambao katika huo anaoruhusu uwepo atakupigania na kukutetea yeye mwenyewe katika neema yake. Bwana Yesu na asifiwe. Lakini kuna upinzani ambao mtu unajitafutia wewe mwenyewe pasipo kujua au kwa kujua. Unaweza ukajitafutia upinzani mahali, upinzani ambao Mungu hajaruhusu uwepo, upinzani ambao Mungu hakuruhusu uje kwa wakati uliokuja, lakini kwa sababu ya jinsi ambavyo wewe mwenyewe umefungua mlango, ule upinzani ukaja, unaweza ukawa na mateso makubwa sana ndani ya moyo wako. Upinzani ambao sio Mungu ambaye ameruhusu ukaja, unaweza ukawa ni mojawapo ya kitanzi kibaya sana katika maisha yako. Na ndio maana asubuhi ya leo nataka tuzungumze kidogo ili tuweze kuomba hapa asubuhi ya leo, Mungu atuepushe na Mungu atusaidie. Kuna maeneo ambayo umejitafutia upinzani wewe mwenyewe. Maeneo mengine umetafuta upinzani kwa sababu baada ya Mungu kukuweka kwenye hiyo nafasi aliyokuweka, baada ya Mungu kukuinua kwa kiwango alichokuinua, baada ya Mungu kukupa neema kuingia kwenye hiyo Kanaani yako, umeanza kuwa na kiburi. Mwambie jirani yako, kiburi. Sasa unaweza ukawa na kiburi na hicho kiburi kikakupeleka mahali pabaya cha watu kuanza kuinuka kinyume chako. Sasa wanapoanza kuinuka kinyume chako, unaweza ukasema jamani tuombee, jamani naombeni mniombee sana, maana kuna upinzani mkubwa nimeuona. Sawa, ni upinzani, lakini je, ni Bwana kauruhusu au ni wewe mwenyewe umeusababisha? Kwa sababu kiburi kinaleta upinzani wa ajabu mahali. Kwa sababu kiburi kinaambatana na dharau. Kiburi kinaambatana na hali ya kuona ya kwamba watu wote hawajui chochote, wewe ndiye unayejua kila kitu. Na kiburi cha namna hiyo unadharau hata wale ambao Mungu alikuwa amewaweka pale. Unaweza ukajikuta umedharau hata watu ambao ndio waliokushika mkono ukafika mahali ambapo umefika. Sasa kile kiburi kikianza kuinuka namna hiyo, kitakuzushia upinzani ambao hata ukijaribu kutafuta ya kwamba Mungu yuko katikati ya huo upinzani, utashangaa hayupo. Unashangaa maisha yako yanakuwa ni mazito, upinzani unakuwa ni mkali. Na ndio maana asubuhi ya leo lazima tuone tofauti kati ya upinzani ambao Mungu ameruhusu uwepo na ule ambao wewe ndio umesababisha. Na lazima tuzungumze vizuri kanisa. Haleluya. Wapendwa, Bwana asifiwe. Kama tuko pamoja sema amen kwa nguvu. Kanisa, haleluya. Kuna upinzani huu ambao umeusababisha mwenyewe. Inawezekana ni jinsi ambavyo unaishi na wale watu pale, maisha yako ya kawaida kabisa katikati ya wale watu. Kuna watu ambao wao wenyewe wameanza kuwa majitu kwa watu.
Ukishaanza kuwa jitu kwa mtu, kwa watu fulani, mahali ambapo Mungu amekuweka, upinzani utakaozuka pale, Mungu si aliyesababisha, ni wewe mwenyewe. Ukishaanza kuzuia haki za watu, ukishaanza kuzuia kilicho cha mtu, kitu ambacho Biblia inatuambiaje? Inatuambia unapoinyima haki ya mtu mahali, unaanza kumfanya Mungu ainuke kinyume chako. Kuna mahali ambapo upinzani mwingine hata Mungu mwenyewe hayuko upande wako. Hebu tupungiane hapa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapokuwa kinyume chako kwenye upinzani unaokutana nao, ule upinzani unakuwa ni mgumu sana, haui na amani. Maisha yako yote unakuwa ukitembea hauna amani. Kwa sababu gani? Unafikiri wale watu pale wanakupinga kwa sababu ya kile ulichobeba, au kwa sababu ya uzuri ulionao mahali ulipokaa, au kwa sababu ya haki unayotenda, lakini kumbe kuna jambo umekosea. Tumesoma hichi kitabu cha Ufunuo makusudi kabisa. Kuna watu ambao tumeanza upinzani tulionao kwenye maisha ni kwa sababu ni watu tusio watunza siri. Ili nilizungumza kidogo jana, lakini Mungu akaruhusu leo tulizungumzie kwa kirefu kidogo. Ni kwa sababu sio watu watunza siri, ni watu ambao tunaweza tukaongea sana juu ya kile ambacho Mungu amekiweka mbele yetu. Ni watu ambao hatuwezi tukawa na uwezo wa kuzuia baadhi ya vitu ndani yetu. Unajikuta tayari umeshashuhudia katikati ya watu, umeshashuhudia katikati ya rafiki yako, umeshashuhudia katikati ya watu hata ambao huwajui, ambayo hujui kama anachokuwazia ni chema. Unaanza kusema mipango yako, unaanza kusema mahali unapotaka kuelekea, mpango unaofuata. Mimi naweza nikasema kabla sijazungumza sana hapa, ukiona kuna watu ambao wanapenda sana kuchunguza chunguza maendeleo yako, usimpe siri zako. Kanisa, Bwana asifiwe. Ukiona kama mtu anaanza kukuuliza, hivi baada ya hili unafanyaje? Baada ya hapa hivi stage inayofuata ni nini? Baada ya hapa hivi hatua inayofuata. Kwa nini anauliza? Kwa sababu mwingine anaweza akakuuliza, sio kwamba hata anataka kukusaidia hata kidogo, sio kwamba anataka kukusaidia hata akupe hata mawazo. Yeye anataka kujua for what purpose, anataka kujua kwa kusudi gani. Sio kila mtu anayeuliza uliza juu ya maisha yako anataka akuombee ili ufanikiwe. Mwingine anaweza akakuuliza uliza na ukajikuta umemshuhudia, ambia Bwana, yani nikimaliza stage hii hapa, yani naanza kufanya kitu kile pale, naanza kufanya kile kitu kile pale. Sasa usijue ya kwamba wewe ni kama mwanamke yule aliyekuwa na mimba, alafu ana uchungu wa kuzaa, akazaa mbele ya joka. Kwa sababu Biblia hapa inasema ya kwamba yule mwanamke alikuwa ana mimba na alikuwa na uchungu wa kuzaa, na yule joka amekaa mbele yake akisubiri akimzaa yule mtoto ili aweze kummeza. Asante Yesu kwa ajili ya mbingu zilizompigania yule mtoto na nchi, ikahakikisha ya kwamba yule mtoto ananyakuliwa mpaka juu. Yule joka hakuweza tena. Mahali pengine ukiendelea kwenye ile mistari utaona yule joka akiachilia maji ili yambebe yule mwanamke, lakini Biblia inasema nchi ikamsaidia mwanamke, ikapasuka yale maji, ikameza ule mto ambao uliachiliwa na yule joka. Nini nataka niwaambie asubuhi ya leo, kanisa la Bwana, hii ni onyo ya ajabu Mungu anaileta katikati ya kanisa. Sio kila mtu, sio kila mahali unaweza ukazaa maono yako. Sio kila mahali au mbele ya kila mtu unaweza ukazaa maono yako. Unaweza ukazaa maono mbele ya joka. Sio kila mtu unaweza ukamshuhudia habari za yale ambayo unatarajia kufanya au ambayo umeshavushwa. Kumbukeni kanisa, mimi sina shida na ushuhuda. Hatuna tatizo na kushuhudia. Kushuhudia ni kweli kabisa, kuna unamwaibisha shetani.
Lakini kushuhudia kusiko na maelekezo na hekima ya Mungu sio kumwaibisha shetani, ni kumkaribisha shetani. Nitarudia. Kushuhudia kusikokuwa na maelekezo na hekima ya Mungu ndani yake si kumwaibisha shetani, bali ni kumkaribisha shetani. Kuna watu ambao wameshuhudia mambo yao ambayo Bwana anaendelea kuwatendea, wakashuhudia mbele ya joka. Na waliposhuhudia mbele ya joka, akaanza kuyameza yale maono taratibu. Akaanza kuyameza yale maono taratibu. Anayamezaje? Anahakikisha ndani yako huna utayari. Anahakikisha ndani yako huna amani. Kila unachokifanya huna amani nacho. Ghafla unashangaa lile ulikuwa unalifanya linaenda vizuri, baadaye unaona mambo yanabadilika, yanaanza kuwa mabaya. Unajiuliza, nimekosea wapi? Mbona najitahidi kupigana? Mbona najitahidi kupambana? Imekuwaje? Ulizaa maono yako mbele ya joka, umesahau. Hebu tupungiane kanisa. Mtazame jirani yako, mwambie hii si nyepesi sana hii. Kanisa, Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Utashangaa tu, unaweza ukazaa maono yako. Ni kweli kabisa, kile ambacho Mungu amekutendea unatamani kila mtu ajue. Ni kweli kabisa, pale ambapo Mungu amekuvusha, pale ambapo Mungu amekuonesha kwamba unaenda na ule mpenyo ambao umeshauona mdogo kwenye maisha yako, ni kweli kabisa ungetamani kila mtu apate kujua. Lakini nataka nikwambie mambo mengine ya kupasa unyamaze kwanza. Hacha matokeo yake yaje kujitangaza, lakini sio kile kitu kijitangaze sahi. Mahali popote ambapo Mungu akikuinua, akikuweka mahali, baraka zina uwezo wa kuongea hata kuliko lile jambo lenyewe. Baadaye Mungu akishakubariki, hawana haja ya kuuliza tena imekuaje. Baraka zinaanza kusema, jamani, mimi ni wa fulani, mimi ni wa fulani. Mungu alimbariki siku nyingi. Ngoja niwaambie kanisa, nataka niwaambie kitu cha ajabu hapa. Mungu anaweza akakutetea na kukupigania kwa namna ambayo hata adui zako wasione wakati Mungu anakutetea. Baadaye macho yao yakaja kufunguka, wakasema imekuwaje? Mambo mengine unatakiwa unyamaze kwanza. Jamani kanisa, ni wangapi mnamuelewa Mungu wetu asubuhi ya leo? Tazame jirani yako, mwambie sio kila jambo ni la kusema haraka haraka. Ni kweli kabisa ni mpango mzuri, ni kweli kabisa unataka kufanya hicho unachotaka kufanya, lakini unazaa mbele ya nani? Ni kweli kabisa unatamani hata kumshirikisha mtu, lakini unamshirikisha nani? Usije ukamshirikisha joka akameza maono yako. Na kuna watu ambao leo wanapita mahali pagumu sana kwa sababu walizaa maono mbele ya joka. Tunahitaji neema ya Mungu asubuhi ya leo. Kuna mahali ambapo ulikosea ukazaa maono mbele ya joka, na yule joka amekuinukia kiasi ambacho yale mambo ambayo ulitamani kufanya yote utayari umepotea, yote hauko tayari tena kufanya, yote hata ile hamu ya kufanya imepotea na bidii imepotea. Umewahi kujiuliza habari ya Yusufu kwenye kitabu cha Mwanzo 37? Yusufu alizaa maono yake. Alifikiri watu wote wale ni wazuri, lakini akazaa maono yake mbele ya wakina Simon joka. Simon waliposikia yale maono wakasema, wewe uje kutuinamia sisi, sisi tuje kukuinamia wewe, haiwezekani kabisa. Wakaanza kuinuka kinyume chake, wakataka kumuua, wakamuuza mpaka kwa Ishmael, wakamaliza kumuuza akaenda akatupwa na gerezani. Nini nataka niwaambie, wa Yusufu alitakiwa azae yale maono mbele ya Yakobo, sio mbele ya wakina Simon. Kuna wakina Simon ni watu ambao wanatafuta kuyaua hayo maono. Sio kila mtu unayemwambia, hata kama ni rafiki yako kiasi gani. Kuna mambo mengine you have to be quiet.
Sawa kabisa, unaweza ukasema, lakini mambo mengine mwambie jirani yako, kunyamaza nayo ni dawa kwa jina la Yesu Kristo. Ukinyamaza kwani kuna shida gani? Ukikaa kimya mpaka hilo jambo lisimame, alafu akaona limesimama, kwani ukijenga nyumba pale hawataiona nyumba, uwezi ukatembea nayo. Ukishajenga watajua tu ya kwamba huyu Mungu ameshamsaidia, amejenga nyumba. Sasa unaanza kuambia, jamani, mimi na mpango wa kujenga nyumba, namshukuru Mungu nimeshanunua kitu fulani pale, nishasogeza. Kumbe unazaa mbele ya joka. Ghafla unashangaa ule utayari haupo tena. Ugomvi kwenye familia kati ya baba na mama ambao hukutarajia kabisa, ule ugomvi haujui hata ulikotokea. Baba anasema hata sitaki kusikia habari ya kujenga hapa. Hapa tunazungumza habari ya watoto kusoma kwanza. Baba tujenge, hamna kitu cha namna hiyo. Na nisikuone ukiwa unafuatilia jambo hili. Nini kimetoka? Ulizaa mbele ya joka. Unaanza kuuliza, unaanza kusema nikimaliza hapa ninataka niende masters, nikimaliza hapa niende PhD, na nikimaliza hapa nataka nikasomee hiki, nikasomee, nifungue kampuni hii, nifungue hiki. Sawa, unaeleza, lakini mbele ya nani? Kama ni mbele ya joka, utashangaa tu vyote vinayeyukia mbali. Tunataka tuombe asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Ipo damu ya Yesu ambayo ina uwezo wa kurejesha hata kile ambacho joka alikula. Tunataka tukaombe rehema hapa mbele za Bwana, kumwambia Mungu atusamee, maana tulisema visivyosemwa. Yoeli mlango wa 2 mstari wa 25 anasema, nitarejesha miaka yenu iliyoliwa na nzige, tunutu, parare, madumadu. Na Biblia inatuambia ya kwamba damu yake inanena mema kuliko damu ya Habili. Inawezekana kweli ulikosea, inawezekana kweli ulisema vibaya. Unajua watu wengi mtaondoka hapa mkiwa mnatafakari, ukiwa unajiuliza, hivi nimewahi kuzaa maono yapi mbele ya joka? Ukashangaa mambo yameharibika. Tunahitaji asubuhi ya leo kupata rehema za Bwana na kuondoka kwenye madhabahu hii tukiwa tumerejeshewa kile kilichopotea kwa sababu ya kuzaa maono mbele ya joka. Wangapi wanaomuelewa, waliomuelewa Mungu asubuhi hii? Ninaomba tusimame tuombe. Mimi sijui umewahi kuzaa maono mbele ya joka. Mimi sijui. Lakini kama unasikia kuomba pamoja nasi, unaweza ukapiga mbio hapa mara moja hapa mbele tuombe pamoja kwenye madhabahu hii. Unasema mimi nimewahi kuzaa maono mbele ya joka na imenigharimu sana, na hata mpaka sasa ninahitaji rehema za Mungu. Bwana Yesu, ninaomba neema yako itusaidie. Ulimueleza nani? Ni kweli una mpango mzuri sana, ni kweli unataka kufanya kitu kizuri sana, sio kitu kibaya, lakini unamwambia nani? Huyo unayemwambia, je, unaamini ya kwamba ataweza kubeba pamoja na wewe, au ndiye atakayefanyika mtu wa kuharibu kile kitu? Inua mikono yako juu asubuhi ya leo. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa uaminifu wako. Ni kweli Bwana, nimezaa maono mahali fulani mbele ya joka, naye huyo joka ameinuka kinyume changu, amepigana na mimi, hata utayari wa lile jambo umepotea. Ninaomba rehema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, unisamee, sikuwa wakili wa siri zako, sikuwa wakili wa siri zako. Kwa damu ya Yesu unirehemu Bwana, unirehemu Bwana. Inawezekana yamefanyika mambo kwa waganga, kwa miungu, kwa damu ya Yesu haya yaliyofanyika ninayapangua kwa damu ya Yesu. Yaliyofunga chochote katika maisha yangu niliyowaeleza juu ya mambo yangu, lakini ni majoka wamesimama kaa nafasi ya shetani. Damu yako Yesu, damu yako Yesu initetee kwa neema tu, sistahili, lakini initetee kwa neema tu, kwa damu ya Yesu, Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu paza sauti yako, muitia jina la Bwana. Wewe unajua mwenyewe uliwahi kuzaa maono wapi mbele ya joka. Mfalme amani, neno hili ulilotuletea ni zito. Hili neno ni zito, e Bwana, ni zito rapuko ya manda. Ni zito mfalme amani, ni zito rapuko iliandara masiki. Baba, tunaondoka hapa tunawaza mno, kwa sababu tukiangalia kuna watu ambao wameenda wametangaza juu ya maono yao, wametangaza juu ya mipango walio nayo na juu ya mambo wanaotarajia kuyafanya, kumbe wanazaa yale maono mbele ya joka. Yule joka akabeba yale maono akayapeleka kwa waganga wake, akayapeleka kwa watu wake na kwa miungu yake, akapangua pangua. Wengine wameachiliwa magonjwa, wengine wametolewa, wameachiliwa utayari, wameondolewa utayari, wengine kibali kimeondoka, roho ya kukataliwa imewaandama kwa namna ya ajabu, kwa sababu alikuwa anakubaliwa vizuri, alikuwa anapokelewa na kila mtu vizuri, lakini ghafla ile kibali kimeondoka, kumbe alizaa maono mbele ya joka. Lakini tunaomba rehema asubuhi ya leo, e Bwana, na damu yako Yesu inenayo mema kuliko damu ya Abeli inene mema kwa ajili ya watoto wako, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo inene mema, e Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ni kweli Bwana walikosea, lakini tunaomba urejesho, angalau umpe nafasi nyingine, angalau umpe nafasi nyingine, fungulie mlango mwingine wa kuweza kumsaidia, wa kuweza kumpigania na kumtetea, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Damu yako Yesu inene mema kwa ajili yao, inene mema kwa ajili yao, kwa ajili yao. Rejesha, rejesha, rejesha kwa damu ya Yesu. Inua mkono wako juu. Mungu, tutaendelea kuomba siku nzima ya leo. Kila mmoja mpe neema ya kujitafakari bila kuogopa. Ni wapi aliwahi kuzaa maono mbele ya joka? Mfalme amani, ninaomba neema yako itusaidie na kutupigania na kutuwezesha. Na tunavyotoa sadaka zetu asubuhi hii, Baba uzibariki sadaka hizi, tusaidie e Bwana madhabahuni pako, zinene habari ya kurejeshewa vilivyopotea kwa sababu ya kuzaa maono mbele ya joka. Tunaomba neema yako ya ajabu itufunike siku nzima ya leo, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Pokeeni sasa baraka za Bwana, ninyi nyote mnaomtegemea na kumtumikia kwenye maisha yenu. Bwana Mungu awabarikie na kuwalinda. Bwana Mungu awangazie nuru za uso wake, akawe mfadhili kwa kila jambo kwenye maisha yenu. Bwana Mungu awainulie uso wake, akawatazame na kuwapa kibali, mkabaki na amani ya Kristo ndani ya mioyo yenu tangu sasa na hata milele. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Enenda kwa amani ukauone mkono wa Bwana, na maono yako yale yaliyozaa mbele ya nyoka, damu ya Yesu imekutangulia. Amen. Niwatakie utumishi mwema. Karibu praise team wakati tunatoa sadaka.
Nishike mkono nisizame, mawimbi ni mengi uniokoe. Nishike mkono nisizame, mawimbi ni mengi uniokoe. Oh.
Shike mkono
Safari ya imani, natembea kwa imani, nataka nifike kwako salama, lakini njiani mawimbi ni mengi, mashaka yanisonga kuniangamiza.